Mtazamaji wa Mateno Lives TV, wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Tunaye Dr. Leopoldo ambaye ametoka Italia, lakini bahati nzuri ameshawahi kufanya kazi nchini Tanzania. Ni daktari ambaye yeye katika maisha yake amekuwa kwenye kitengo cha chanjo, na hivyo tunapoadhimisha miaka hii 60 ya uhuru, basi amekuwa na maoni kutushirikisha furaha yake. Kwanza, kwa mfano, amesema anaiheshimu, anaipenda Tanzania kwa sababu bado kuna uchamungu akilinganisha na kule kwao, lakini zaidi sana pamoja na mapambano ya corona, lakini bado tuna nafasi nzuri kwamba viongozi wetu, serikali yetu ya Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan bado ni serikali ambayo inaangalia vipaumbele vya taifa, vipaumbele vya watu wake. Hivyo bado tuna nafasi nzuri ya kufanya vizuri. Ametoa wosia, amewaasa madaktari wenzake wa Tanzania, amewaambia pia viongozi wa dini, amesemea pia juu ya Watanzania kwamba kweli kumbe bado tuna nafasi nzuri, kama tutaendelea kuwa wacha Mungu tunaweza kabisa tukaendelea kufanya mambo mengi mazuri kwa ajili ya maendeleo. Nisikupunguzie uhondo, yuko hapa Dr. Leopold ambaye atatupitisha humo na tutaona jinsi ambavyo yeye ameisherehekea sikukuu hii ya uhuru wa Tanganyika toka mwaka 1961 na sasa tumetimiza miaka 60 ya uhuru. Karibu.
Asante.
Mimi naitwa Pascali Joseph Maziku, katibu wa utuma wa familia ya Nyumba Aminifu, na tunafurahi leo Mateno Lives TV tumempata mgeni na nitamwomba ajitambulishe, na basi tutakuwa na maswali naye machache, maana mwenzetu ametoka huko nje, hasa tutayasikia ya kule nje halafu na machache ya hapa ndani. Karibu.
Asante.
Ndio.
Mimi jina langu ni Leopoldo Salmaso kutoka kwa Italia, ni daktari na niliingia Tanzania mara ya kwanza mwaka 78.
Ndio.
Nilifanya kazi miaka miwili na nusu pale hospitali kuu wa mkoa Dodoma. Na kwa kuwa Wagogo hawasemi Leopoldo, wanasema Leopoldo. Na mimi nilikuwa najaribu kuwasahihisha. Leopoldo, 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 na hapana Leopoldo, basi Dr. Chui, basi Dr.
Ndio.
Chui. Na tangu wakati ule wote wananiita Dr.
Ndio. Dr.
Chui.
Chui. Basi Dr. Chui tuko naye hapa, lakini ni Dr. Leopoldo kutoka Italia kama alivyosema.
Kwanza nimalizie kitu kimoja tu kwa sababu naona ni muhimu.
Ndio.
Nilifanya kazi miaka miwili na nusu, alafu na nimerudi Italia, alafu nimerudi tena Dodoma, na wakati wa pili nilifanya kazi mkoani mzima katika pilot project ya nini sasa?
Ndio. Ndio.
Ya National Vaccination Program ya Tanzania.
Aha. Kwa hiyo kumbe kwenye ile program ya chanjo ya taifa ya Tanzania wewe ulikuwemo humo.
Inga kwa Kabisa kabisa. Angalia wakati ule Dodoma, RC alikuwa ni Mama Anna Abdallah, na RMO wangu ambaye bado tuko rafiki sana sana ni Dr.
Ndio, ndio.
Joseph Temba, anakaa hapa Mikocheni B, na kila wakati tunaendelea kuonana. Basi ule ulikuwa ni mradi pilot ya chanjo ya mkoa Dodoma ambaye mwisho nilikuwa ni ya taifa mzima. Nasema hivi kwa sababu wala Tanzania wala Italia, mimi maisha yangu yote nilifanya kazi katika chanjo. Kwa mimi kwa kweli ni free vax. Kwa sababu gani? Kwa sababu na kuwa convinced kwamba kuchanja au kutochanja pamoja na kupata ushauri sahihi, lakini uamuzi wa mwisho ni ya mtu binafsi.
Mtu binafsi.
Tukiongea kuhusu chanjo na tukiingia mambo ya corona, kuna chanjo kweli ambazo ni zile Na ambazo ni chanjo jinsi tulivyozoea tangu mwanzo. Maana yake the very nature of asili ya kitu ambacho tuna inject ni kama tuseme dudu halisi.
Asili. Ndio. Sawa kabisa.
Tunabadilisha kidogo, lakini ni dudu halisi, ila kinga ya chanjo inafanana sana na kinga ya infection. Sasa ndio hizi ni chanjo, sababu ikiwa ni feki afanyi kazi, pole, lakini hizi ni to a big extent.
Aha. Kwa hiyo zina madhara. Sasa hebu tuanzie kwanza huku Italia kwenu. Kuna wakati hii miaka ya
Mwanzo wa 2020
2020 ule mwanzo palikuwa tunaona kuna tishio kubwa Italia, mipaka imefungwa, tunaletewa picha za majeneza wanazika kwenye mashimo. Ilikuwaje hii?
hapa lazima kutofautisha ukweli na jinsi media wame represent. Mimi kwa mfano
Kwa hiyo tuseme tu vyombo vya habari inawezekana walikuwa wanalikuza tu.
ukweli upo, lakini jinsi ilivyokuwa represented ni mbaya mno.
Ndio.
Kwa hiyo tuanze na ukweli.
Ndio.
Ukweli ni kwamba pale China katika maabara ya Wuhan, baada ya kazi ya miaka miaka mingi sana ambazo zilikuwa zinaanza Marekani, ili ni research ambayo ina precise name, inaitwa gain of function. Ni kitu gani gain of function? Nijaribu kueleza kwa maneno ya urahisi.
Rahisi.
Ni kama wewe unachukua paka na unafanyia operesheni, unaweka dawa mpaka unapata simba kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo paka wewe unaendelea kumuita paka, lakini ni simba, anaweza akakuua. Ndio imeshabadilika katika maabara kwa kutokana na kazi ambayo inafanyika makusudi na inaitwa gain of function.
Ameshabadilika. Ndio.
Makusudi yake officially ni kufanya nini? Kuchukua hivi vijidudu, kuona kufanya wawe kali ila upate chanjo. Sasa gain of function ni hivi, officially ni kwa kutengeneza chanjo tu, lakini samani, kwanza unatengeneza, unafanya paka awe simba kwanza, alafu labda utapata chanjo.
Kwa hiyo wanatumia vimelea. Ndio.
Officially tunasema tunachukua paka tunafanya awe kama simba, alafu tuwe na defense na kinga dhidi ya simba.
Ndio. Ndio. Sawa.
Lakini in reality sisi tunafanya kazi kuchukua paka awe simba, jidudu kama paka awe kali kama simba.
Aha.
This is the true, this is in practice what happens.
Ukweli ni kwamba basi, msikilizaji au mtazamaji wa Mateno Lives TV, ukweli ni kwamba wanapofanya zile tafiti zinapofanywa hasa za kutengeneza chanjo, huwa wanachukua vimelea halisi. Yaani ndo ametumia mfano Dr. Leopoldo kwamba anachukua huyu ni paka, lakini unamwekea kimelea ili ageuke kuwa simba ili aweze kupambana.
Tuwe na defense na kinga dhidi ya simba.
Ndiyo.
Anyway, chochote ikiwa imetokea pale kwenye maabara ya Wuhan, kulikuwa kuna Wachina ela Marekani, maprofesa wa Faransa, wa Jerumani, wa China of course, wa Marekani. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi ya dunia nzima basi. Kwa hiyo mwanzoni, kama mtakumbuka, walianza kusema Trump alikuwa anasema Wachina wabaya, Wachina wanasema hapana, ni Marekani. Haya ni maneno tu. The true substances ni kwamba tangu mwaka 1967.
Tangu mwaka 1967.
1967 kwamba katika maabara ya dunia nzima kuna hawa madaktari ambao wanafanya kazi ya ajabu kujaribu kumanipulate vijidudu ila kupata silaha, biological warfare, inaitwa biological warfare, ila kuweza kutumia vijidudu kama silaha basi.
Ndio.
Alafu mwisho nasema no, no, lakini sisi tunataka kufanya silaha kwa kupata sasa kinga ya silaha. Okay, lakini mwanzoni unafanya silaha kwanza.
Unatengeneza silaha kwanza. Kwa hiyo unatumia vijidudu ili uweze kupata silaha ya kupambana na vijidudu.
So this is the story. Hakuna hapa tunaweza kutoa excuses nyingi sana, lakini dunia mzima, taifa zote wana responsibility katika hiyo biological warfare. Sasa hiyo kijidudu ametokea kwa bahati mbaya, amepelekwa, hatujali. Kitu ni kwamba hiyo kijidudu kipo sasa, na Wachina immediately wamereact very very actively na very effectively kweli. Basi vijidudu vimeingia hata Ulaya na Italia, tumearidhika sana. Kwa nini? Kwa sababu huko kuna makosa makubwa ya wanasiasa. Wamefanya nini? Kitu cha kwanza wamepanua hofu kubwa mno, kubwa mno. Alafu sisi madaktari tulikuwa haturuhusiwi kwenda kumuona mgonjwa, kumtibu na dawa yoyote. Tulikuwa tukae tu tupate simu na tusishauri hata madawa ambayo tunatumia kila wakati.
Ndio, ndio.
Kama FANS, maana yake non-steroid anti-inflammatory, kama steroids, kama heparin ambayo ni anticoagulant, ambazo tunatumia kila wakati, na not to mention dawa kama chloroquine ambayo tulikuwa tunatumia zamani sana kwa malaria, kama ivermectin ambayo tunatumia tangu zamani, na hizi ni essential drugs ya WHO, essential drugs
Miaka ya nyuma huko, ndio. Kwa hiyo hizi ndizo dawa muhimu kadiri ya maelekezo ya Shirika la Afya Duniani.
muhimu kabisa. Ndiyo sasa haturuhusiwi mpaka leo, haturuhusiwi kutumia. Tangu mwanzo walisema sifanye chochote, tunategemea kupata chanjo, kumbe sifanye chochote. Daktari akikaa nyumbani, mgonjwa, wagonjwa wengi, bahati nzuri tumshukuru Mungu wamepona, lakini wengi wamekwenda hospitali. Sasa hospitali wanajaa, hospitali wanajaza, resuscitation units wanajaza, alafu tunatumia oxygen sasa. Oxygen ni dawa kali, na Wachina walikuwa wamekwisha publish kwamba hatuhitaji oxygen, tunahitaji anticoagulants. Italia na Ulaya hakuna, tumia oxygen. Ukitumia oxygen katika conditions kama hizi unamuumiza unamuumiza mgonjwa.
Unamuumiza mgonjwa.
Basi not only kwa kuwa hospitali walikuwa wamejaa, tumewapeleka wagonjwa wengi ambao walikuwa 95 and more percent walikuwa ni wazee sana, tumewapeleka kwenye residence ya wazee.
Ndio. Sio kwenye isolation centers.
No, kwenye normal residence ya wazee.
Nyumba tu za wazee.
Tumewaambukiza hospitali zote na residence zote.
Oh, oh, oh.
Na hiyo tatizo imetokea more or less Ulaya nzima. Kwa hiyo ni kweli kwamba mwishoni wamekufa watu wengi zaidi kuliko ingetakiwa, tuseme ingekuwa wakituachia tuwatibu nyumbani.
Ndio. Sasa hebu hapo hapo, kama kwa nini hawa ambao walikuwa ni suspect au wale ambao wameonekana ni wagonjwa, kwa nini wasipelekwe kwenye nyumba za kipekee za kutengwa ya isolation centers, wakaanza kupelekwa kwa wazee, matokeo yake wamewaambukiza wazee na wazee wamekufa wengi?
Ni siasa?
Usiniulizie mimi, usiniulizie mimi. Sisi ni miaka 2 tunawaulizia wakubwa wetu, waziri wa afya ambaye bado yupo in spite of many cases brought in court, na premier ya mwaka jana, premier ya mwaka huu ambaye kwa kweli anaitwa Mario Draghi, officially ni premier ya Italia, lakini in practice ni premier ya Goldman Sachs, ni tofauti, eh?
Ndio. Ndio. Mm. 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 Oh.
So Italia, Ulaya, Marekani, tukienda kifupi, kuna madaktari top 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 doctors ya duniani popote.
Mm. Mm.
Nitaje wachache tu.
Ndio.
Robert Malone ndiyo yule ambaye ametengeneza the messenger RNA technique, tuseme baba ya any dawa ambayo inatumiwa messenger RNA, Robert Malone.
Mm. Ribonucleic acid. Mm. Mm.
Alafu mwingine Vladimir Zelenko, huyu ni juu Marekani,
Mm. Mm. Mm.
ametibu Trump, ametibu Bolsonaro, ametibu Rudolph Giuliani, amewatibu wakubwa wengi mno.
Mm. Mm. Mm.
Ni bila shaka ni yule daktari ambaye amewatibu magonjwa mengi pamoja wakubwa na hata wadogo, more than 6,000 patients amewatibu kama any doctor, mganga yeyote angewatibu, na amepata matokeo mazuri sana.
Mm. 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 Mm.
Sasa Malone, Zelenko, alafu Peter Doshi, alafu Luc Montagnier.
Mm. Zero. Mhm. Mm.
Luc Montagnier.
Ndio.
Luc Montagnier, wote walikuwa wanampongeza, wanamheshimu kwa kuwa ni baba ya ambaye amediscover virusi ya HIV AIDS.
Mm. Ndio, ndio.
Na mpaka jana alikuwa ni Nobel Prize nzuri sana.
Kapata zawadi yake kubwa ya kidunia.
Huyu ameanza kusema hiyo sio hiyo dudu ni artificial.
Mhm.
Hiyo dudu kuna ndani vipande vya HIV. Hiyo dudu mara alipoanza kusema mambo hayo walisema huyu amezeeka, huyu amepata kichaa.
Mm. Mm. Mm.
So, mpaka jana alikuwa ni mtu mwenye heshima. Akianza kusema kinyume
Matarajio yao.
sasa yuko chini.
Wanasema huyu anazeeka sasa.
Alafu tunayo yule Griki Ioannidis, alafu yule Mfaransa, anyway, big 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 scientists
Mm. Madaktari wakubwa, wanasayansi wakubwa.
ambao suddenly ghafla wakiwa wakubali, basi hakuna media, hakuna chochote.
Mm.
Hata kwenye Facebook wakiandika chochote kwenye Facebook kinaondolewa, inafutwa.
Kinaondolewa.
This is what has happened and still happens.
No.
Italia, Ulaya, Marekani. Kwa hiyo hiyo ni control.
Sawa kabisa.
Hapo tangu mwanzo wote sisi tulikuwa tunasema hapa kiafya labda 10%, ki geopolitics, ki control ya dunia 90, kiutawala, ki control 90%.
Mm. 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 Kiutawala ulimwengu. Mm. Mm. Mhm.
Na sio by chance, sio bahati kwamba wameanza na wazungu, sio na watu wa Afrika au wa nchi, kwa sababu adui namba one ya wale wakubwa kweli ni wananchi wa Ulaya na wa Marekani,
Mm. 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 Ndiyo.
na mpaka leo wana focus kabisa kwenye wazungu, kwenye wananchi wazungu, kwa sababu ukiwa umewa control wazungu tayari the rest, ngoja na Wachina.
Mhm. Mm. Na Wachina.
Lakini Wachina, China tayari control ya China ni terrible, terrible.
Mm. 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 Mm.
Mimi sitaki kuingia katika
Kwa nini unasema ya control ya Wachina ni ya hatari kwelikweli?
terrible. Ngoja, ni kwamba pale China Tayari wapo kwenye hatua ambapo wanataka tufike hata sisi wazungu.
Mm.
Kila kitu kipo kwenye electronic control, kuanzia na uso, kuanzia na vidole, hela
Vidole, ndio.
kwenye sio ATM tu, chochote kidijitali kabisa, huwezi kufanya chochote bila hawa wajue.
Wanaenda kidijitali.
Na ukiwa sijui umesahau kulipia luku,
Ndio.
umepata ajali hata ndogo ya barabara, kila kitu kipo. Kwa hiyo wewe unakwenda ATM kuomba hela na inakataa. Inakataa kwa nini? Huwezi kujua. Unakwenda kuinquire, ah bwana, wewe hujalipa luku, hujalipa shilingi 10,000 ya luku, huruhusiwi kupata hata shilingi moja ya mamilioni ambayo unazo kwenye bank ATM yako.
Aha. Huduma hiyo. Ay, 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 ay.
It is a full control. Na popote ukienda barabarani kuna face recognition, wanajua uko wapi, unafanya nini, This is a terrible form of control.
Kwa hiyo huko ndo China sasa.
Na wale wa China wako number one. Sisi sasa wazungu wanataka tuwe tufuate, tuwe chini exactly kama Wachina.
Aha. Kama Wachina.
Wakiwa wanatawala wazungu na Wachina, kazi kwisha. Nani anabaki?
Oh. Hicho
Samani. Wanabaki bilioni 1 na milioni 300 ya Waafrika.
Ndio. Ndio.
Wanabaki the same amount of Wahindi. Wanabaki more than 1 billion kati ya Indonesia, seme Southeast, South Asia. Wanabaki another billion in Southern America, lakini hawa hawajali. Ukiwa umewa control wazungu na Wachina, kazi kwisha.
Na Wachina kazi kwisha, kwa sababu hao ndio wenye nguvu ya kiuchumi na sayansi na teknolojia.
Ndiyo, na kila kitu, na digital control iko hiyo.
Sasa huu msemo unaosema wa namba 666 hii manake umesema kwa mfano wa China wanasema ni full control ya kidijitali, kwamba mtu hata kama ulikuwa hujalipa luku au hujalipa bili ya maji, ukienda kuomba huduma nyingine unaambiwa wewe huduma hupati kwa sababu nyumba, hata hospitali.
Ndio. Hata hospitali, huwezi kwenda cinema, huwezi kwenda kwenye supermarket kulipia kwa huwezi kufanya chochote.
La, la. Kwa hiyo hiyo wanataka sasa na Ulaya iwe hivyo, kwa hiyo ina maana itarudi na kwetu huko Afrika.
Ndiyo, hiyo wasema tukiwa tumewakanka Wachina na wazungu, kazi kwisha.
Wachina na wazungu basi ulimwengu wote umeshaukamata. Sasa nani anakuwa na control hizo? Hiyo digital inakuwa control na China au na Marekani?
Wote wawili. Wote wawili, wote wawili, kwa sababu wako adui katika competition, lakini katika hiyo nia ya kutawala wako pamoja.
Ah, No. Sasa daktari, hebu turudi Tanzania. Wewe umekuwa katika kwenye hii himaya au kwenye kitengo cha mambo ya chanjo muda mrefu sasa, na umefanya kazi Dodoma.
Ndio.
Sasa sisi makao makuu sasa hivi yako kule Dodoma. Sasa hili swala la corona sisi tumechelewa kidogo, lakini walau tunamshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan, walau tumeweza kupata ile bachi ya kwanza ya chanjo na sasa zimekuja na zingine. Hebu tuambie hapa, kwa sababu kuna watu wanaweza kuwa na hofu.
Kama chanjo ya flu, sisi Ulaya tangu decades tunatumia chanjo ya flu hasa kwa wazee, na honestly hazifanyi kazi, lakini angalau sio sumu.
Ndio. Ndio, ndio. Aha. Ndio.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ni chanjo kweli. Wachina wanatumia chanjo kweli.
Ndio.
Sisi wazungu sasa wakiwa wanatumia chanjo kweli, tusingeona na wakiwa wasitumie vijidudu vya biowarfare, tungekuwa na hofu ya nini? Tusingekuwa na hofu.
Kwa sababu wanatumia chanjo kweli.
Kama hakuna hofu, mzungu utaweza kumtawala?
Kuna upendo. Huwezi.
Huwezi. Wachina wameshaanza tangu mwanzo kabisa kuwa very Strict control kwa sababu ya Communist Party na honestly wamefaulu sana katika mambo mengi isipokuwa uhuru bwana. Sasa mzungu bila hofu kali mno huwezi kumcontrol.
Aha.
Wewe unatoa amri na yeye hajali.
Ajali. Kwa hiyo kumbe kinachofanyika sasa kwanza ni kumtia hofu mzungu aogope ili aingie sasa waweze kutumia haya ya asilia.
Ndio, kwa sababu tu kwetu wazungu ilikuwa ni tofauti kabisa. Tunayo big economic development.
Kwa hiyo
Kwa nini? Kwa sababu tunawa exploit the rest of the world, Africa kwanza.
Kwa hiyo nguvu ya uchumi ya Ulaya mnategemea kuwanyonya nchi za Kiafrika.
Bila shaka this is
Yani obvious tangu zamani, tangu makoloni.
mabeperu na post mabeperu mbaya zaidi.
Ndio, ndio. Pata nafasi ya kumshauri mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Mama yenu anajua mambo mengi kuliko mimi. Hata Magufuli alikuwa anajua mambo mengi kuliko mimi.
Ndio.
Walikuwa wana washauri wao.
Sawa kabisa.
Unaona kuna chanjo ningesema number one, pepo punda, surua na chache kwa kweli.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ni salama kwanza.
Sawa sawa.
Kwanza iwe salama, isiwe inakuua wewe.
Ndio. Inakuletea kama sumu.
Na pili, zinafanya kazi.
Sawa.
Kwa hiyo number one.
Ndio.
Tena pepo punda, bwana unakufa pepo punda.
Ndio.
Surua kama ni mtoto malnourished wanakufa wengi mno.
Inaweza kufa.
Sasa bahati nzuri hakuna malnutrition kali hata Tanzania, lakini some malnutrition bado ipo.
Ndio.
Lakini mwishoni hizi number one.
Ndio.
The first requisition of a chanjo iwe salama. Kitu cha kwanza isifanye itoe ilete madhara kwanza kabisa.
Madhara. Kwa hiyo kumbe kikubwa katika chanjo zote kama alivyosema marehemu Magufuli, lakini pia mama yetu Samia na timu yake kwamba wanaangalia usalama kwanza wa hizo ili watu waweze kutumia ziwa.
Bila shaka. Na nitakupa slide moja ambayo inaonyesha the figures ya takwimu ya Marekani, ambao Marekani wana matatizo mengi, lakini system yao ya kurekodi magonjwa ni nzuri, na vile vile ya UK, ya Ulaya, anyway, ile ya Marekani utaona kwamba kila mwaka wanarekodi vifo ambavyo vinatokea bila apparent sababu, bila sababu iliyoonekane.
Ndio. Takwimu. Aha. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa mfano, ulikufa kwenye ajali ya gari baada wiki moja baada ya kuchanja, na inawezekana kweli kwamba ukiwa ulikuwa peke yako na umepata tatizo ya akili ya ubongo kutokana na chanjo, unakwenda.
Ndio. Ikawa labda hiyo wakakorelate na ya ubongo.
Lakini kama umekufa kwa sababu wamekukanyaga kabisa, that is evident kwamba sio sababu ya chanjo.
Ya hiyo ni ajali, sio sababu ya chanjo.
So wanarekodi any vifo ambavyo hakuna sababu evident na imetokea masaa au siku au wiki chache baada ya chanjo, bila kuingia, bila kujaji, ila tu hakuna evident, any other evident reason.
Baada ya chanjo. Sawa sawa.
Na pale wako milioni 330, kila mwaka wanarekodi more or less 100 vifo ya namna hiyo kutokana
Aha, kwa hiyo kila mwaka toka 2002 tangu zamani.
tangu zamani zaidi wanarekodi,
Aha. Kwamba kuna vifo kama 100 kila mwaka vya chanjo tofauti tofauti, sio corona.
na kila mwaka wanarekodi more or less ya any kind of chanjo, Bila kuingia, bila.
Sawa sawa.
Sasa unaona kwamba kila mwaka kuna about 100 vifo. Sasa unaangalia mwaka huu, wanahabari mbaya zaidi
Huwaamini sana.
kabisa. Lakini madaktari bwana, madaktari wenzangu
Ndio.
Wameniangusha mno.
Ngoja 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 daktari, hapo kwamba hiki chama cha madaktari kwanza una medical code of conduct, code of ethics na nini hayo ambayo yana control kucontrol kwanza quality na kucontrol professionalism, si ndio?
Officially, officially.
Taaluma officially.
In practice ni njia ya power, ni njia moja ya kupata power.
Sasa kupata madaraka.
Power maana yake control. Control, tunarudi pale pale, na hii hapo unaingia, narudi. Kwa mfano, watu wanalalamika sana kwa sababu Pfizer, Johnson and Johnson, zile kampuni kubwa ya dawa, Moderna, wanapata hela nyingi mno.
Moderna.
Tena wanapata hela kwa kuuza chanjo ambayo ilitengenezwa kwa in large prevalence kwa hela ya maserikali ya.
Ah, ndio.
Kwa hiyo mimi mwananchi, kuna kodi yangu nalipia hiyo research, hiyo research, alafu hawa wanachukua matokeo ya research ambayo nalipia mimi na kodi yangu, alafu nilipe tena.
Umelipia hiyo kwa sababu wamechukua ruzuku ya serikali. Oh.
Lakini mimi ikiwa tangu centuries the capitalism inafanya mambo hayo,
Ndio.
hatuwezi kulalamika kama the whole culture ya wazungu tumeweka hela mahali pa Mungu. Sasa kama hawa wenye hela wanatenda kama wakiwa wenyewe Mungu, tusilalamike mno.
Kwamba utamaduni wa Ulaya watu walikuwa of course wanamwamini Mungu na zamani.
No, zamani.
Kwa sasa hivi wamemwacha Mungu, wao ndio wanaheshimu hela.
Siku hizi wanamuheshimu hela, wamemwacha Mungu. Tume
Ni
kwa wastani wale wafanye hela, tusilalamike kwa sababu ni culture yetu ambayo unapata hela, utajiri.
sasa ndio sasa mnaabudu hela, sio Mungu tena.
Wa politicians hatuwaamini, wanasiasa, wana habari tuwaamini, lakini madaktari ni wazi kabisa kwamba kama nilivyosema hapa, katika fujo yote ya dunia yote, labda 10% ni udaktari, 90% ni hela, ni power, ni control, ni siasa, ni mambo yote ambayo hayana ya kufanyia na daktari.
Udaktari.
Sisi madaktari wa dunia wote tukiingia katika profession tunatoa how do you say
Kiapo. Kiapo.
kiapo ambayo ilianzishwa 2000 years ago, more than 2000 years ago na Hippocrates, mganga wa Kigiriki ya zamani sana.
Ndio, ndio.
Katika kiapo kile, article ya kwanza, kwa sababu tuna kiapa, tunatetewa mambo mengi, lakini ya kwanza kabisa tunakiapa kwamba tutafanya kazi ya udaktari bila kuacha mambo mengine ya hela, ya siasa, ya interfere katika kazi ya uganga.
Kutetea uhai.
Hiyo ni yes.
Yasiingilie taaluma na kazi ya udaktari.
Kiapo cha kwanza ambayo tumevunja kabisa kabisa kabisa. So my first complaint ni na madaktari wenzangu na chama
Kwa hiyo malalamiko ya Dr. Leopoldo kwanza ni kwa madaktari na chama cha madaktari kwamba wameacha kule kwenye taaluma na miiko ya udaktari na maadili ya udaktari, wanaanza kurudi kwenye hela.
cha madaktari hasa.
Kwa hiyo sasa hapo nadhani hata na Mungu anakasirika. Eh?
Na unaona tena wale madaktari ambao tangu mwanzo walisema hapana, mimi sikubali, mimi nakwenda kumtibu mgonjwa, mimi nafanya hivi. Chama wameingia mpaka radiation, mpaka radiation.
Mionzi.
Kwa hiyo mimi ningesema asilimia ya madaktari ambao wasingekubali, bila shaka asilimia 70, 80.
Ndio.
Kumbe lakini unaanza labda uko not so strong, na unaanza ukifanya chochote Wale wanakupiga simu, "Hey, unafanya nini wewe?
Na wewe kama ni dhaifu.
They suspend us."
Ah, hiyo kazi naomba isifike huku Tanzania, ibaki tu huko huko, kwa sababu na sisi madaktari wetu wakija wakiingia huko, na sisi kuna chama cha madaktari, sisi tunawaamini kabisa na
Ndiyo, lakini ninyi mnamuamini Mungu sana. Mkiwa Wakristo, mkiwa Waislamu, ninyi mnamuamini Mungu zaidi. Na mimi kwa jinsi navyosema katika mambo yenu yote, mko much much more adherent to principles. Hata siasa yenu of course kuna matatizo, lakini mko much more healthy kwa wastani kuliko sisi. Kitu kimoja
Heshima sasa inapewa, tumepewa Watanzania heshima hiyo, lakini pia na uongozi wa rais wetu Samia Suluhu Hassan na serikali yake kwamba sisi Watanzania bado tuna imani, Watanzania bado kuna hofu ya Mungu, bado kuna kufata taaluma na kadhalika.
ndio kuna hofu ya Mungu.
Kwa hiyo anasema mabalaa yanayotokea kule Ulaya, watu wameacha taaluma. Anasema walau sisi kwa Tanzania, anatusaluti kwamba walau bado tunafanya kitu ambacho kinatusaidia watu waendelee kufuata taaluma na hivyo kuwa na hali nzuri. Anasema inakuwa ina afya kwa wananchi.
Ni kweli kabisa kabisa. Mimi na waheshimu Watanzania na Waafrika kwa wastani, ingawa wana tatizo wengi mno, lakini katika mizizi ya utamaduni, ya culture, hiyo hofu ya Mungu, hiyo heshima ya mama asili ipo, ambayo sisi tumeacha kabisa.
Oh.
Wakati wewe unachukua paka na unataka awe simba, si unamheshimu mama?
Simba.
Ni njia ya kumheshimu mama asili?
Ndio, ndio, ndio.
Hapana. Mimi nawaita, sio mimi tu, tunawaita apprentice wizard, apprentice wachawi, au ambao wana manipulate vijidudu kwa kupata bio warfare.
Ndio. Yeah.
Ni apprentice wizard, apprentice wachawi.
Wanatengeneza vijidudu kwenye maabara ili kuweza kusababisha labda ugonjwa kusambaa zaidi.
Ndiyo, tunarudi pale pale.
Ni kukosa hofu ya Mungu, kwa sababu kama unataka kuharibu uumbaji, unataka kuharibu viumbe vya Mwenyezi Mungu, hapo wewe kwa kweli inakuwa hata hofu imeshatoka. Kwa hiyo unaabudu hela kama alivyosema Dr. Leopoldo kwamba watu wanaabudu hela sasa kuliko kumwabudu Mungu. La, sasa hebu ushauri kwa madaktari kwa mfano wa Tanzania. Sisi nilikuwa nasikia rais wetu Samia Suluhu Hassan akiwaza au mipango hiyo ipo, tuwe na ikiwezekana kiwanda cha kutengeneza chanjo yetu. Hilo wazo unalionaje?
Kitu kimoja tu ningewa encourage madaktari wenzangu wa Tanzania wasikubali kabisa, ni genetic manipulation, ni genetically modified organism, not only ni njia ya kumanipulate genetic ya mtu.
Anawashauri, ametoa mwito kwa madaktari wa Tanzania kuwa macho, kufungua macho ili kama itawezekana basi kuwa wanaziangalia hizi chanjo, sio kupokea tu alafu tukajikuta tumelishwa matango pori. Ndio.
Naona mimi hapa nawapongeza tena wa Afrika kwa sababu kutokana na historia yenu umekwisha jifunza kwamba mzungu akileta zawadi, Wamarekani wanasema no free lunch, no free lunch, mlo wa bure.
Ndio. No free lunch.
Kama anatoa zawadi, pengine kuna surprise somewhere.
Ndio, ndio. Ndio.
Na ninyi bahati mbaya mmekwisha jifunza sana, kwa hiyo mmejifunza kusema ndio, asante, ndio, lakini alafu mnajua ninyi
Ndio. Nini vipaumbele vyetu?
vipaumbele vyenu mnajua, na bila shaka Magufuli alikuwa anajua, Mama Samia anajua.
Priorities zetu. Sio sawa kabisa.
Kwa hiyo hapa mimi really honestly I'm much more confident katika devotion ya wakubwa wenu Of course hata wenyewe wana matatizo mengi, wanapata pressures mbaya mno, lakini wanajua vipaumbele vya wananchi na nia yao iko pale, alafu watafaulu jinsi inavyowezekana.
Vya wananchi. Mtazamaji wa Mateno Lives TV, ni salute kwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan na serikali yake kwamba wanajua nini vipaumbele vya wananchi. Hivyo basi hata kama misaada inakuja, maana yake ametoa msemo huo kwamba hakuna mlo ambao ni wa bure. Kwa hiyo anajua kwamba misaada inakuja hii pengine inaweza kaja kututokea pwani, lakini anasema anaisifu serikali ya Tanzania na Watanzania kwa ujumla kwamba tunajitahidi kuwa macho na kuangalia vipaumbele vyetu. Kwa hiyo kwamba serikali inaangalia vipaumbele vya wananchi wake, hata msaada ukija yenyewe itaangalia hata iutumieje kwa ajili ya faida ya taifa.
Chanjo la AstraZeneca ilionekana kwamba haifanyi kazi sana. Walifanya nini? Walibadilisha jina, si ndio?
Ndio.
Walibadilisha jina. Alafu hapo nasikitika kweli, kwa kuwa Ulaya wananchi hawakubali tena kuchanjwa na AstraZeneca. Wanafanya nini?
Kwa sababu ilionekana ile
Wanatoa zawadi kwa wenzao wa Afrika maskini. Naona hiyo inanisikitisha kweli.
kwamba lazima usikitike kwa sababu unaona kama kule nyinyi ukireact ikawa na madhara, watu wakaikataa. Sasa lakini inatengenezwa Ulaya, si ndio?
Ndio.
Sawa, sasa wameona kwamba basi ngoja tuwape zawadi Afrika. Hiyo kweli inakusikitisha na mimi naona sio nzuri. Mi nafikiri ili uendelee pia kuweza kuja kunyonya huku la Afrika, basi ni vizuri mtupe basi zilizo nzuri, lete chanjo nzuri ili tuendelee kuwepo, halafu na nyinyi mje ili muweze kunyonya kwa ajili ya maendeleo ya Ulaya.
Sisi.
Sasa tukifa mtaongea na nani?
Bwana, hapa ndio uzuri wa ninyi mko katika position ya kuappreciate zaidi mambo mazuri.
Ndio.
Mwafrika hana chochote, lakini kile kidogo anachonacho anafurahia, anagawa, anawaita.
Ndio, ndio.
Sisi tunayo nyingi na bado tunalalamika, tunayo elfu, tunalalamika kwa sababu hatuna 1,100.
Huo moyo hamna. Ni kweli. Basi mimi daktari, kwanza nimefurahi sana tumeweza kukutana, tumeongea mawili matatu, lakini hasa hili jambo muhimu, na kwamba basi kwa mfano serikali yetu iendelee kukaza hapo kuangalia vipaumbele vyake, priorities, lakini madaktari waendelee na ule moyo na hofu ile ya Mungu, wabaki katika professionalism, basi taaluma na maadili yale, medical ethics zile, kama wanafuata code of conduct kwenye chama cha madaktari.
Unaona, in the very end medical ethics ni hofu ya Mungu, kutofikiri kwamba wewe unachukua nafasi ya Mungu.
Ndio, ndio. Ya Mungu.
Hawa watu ndani ya maabara wanacheza kama wakiwa Mungu.
Kweli kabisa.
Wakati wa ancient Greeks, wakati wa Hippocrates, mtu akifanya kitu kama hiki walikuwa anafanya makosa ya kwanza ya ubinadamu.
Ndio.
Hubris maana yake kujiweka
Ni nafasi ya Mungu.
nafasi ya Mungu. Na ndio, si ndio ni sini katika Biblia ya Luciferus ambaye alikuwa anataka kujiweka katika nafasi ya Mungu.
Ni kweli. Yeah. Achukue nafasi ya Mungu. Ni kweli.
Makosa ni yale yale.
I see.
Na hata wenzetu Waislamu tunakubali kabisa, tunakubali kabisa.
Hicho. Sawa kabisa.
Kitu cha kwanza umheshimu Mungu, na ukitawala maisha yako kutokana na hofu ya Mungu, utaweza kukosa, utaweza kufanya mambo mengi ambayo havifai vizuri, lakini kimsingi utakuwa huna tatizo kubwa.
Utapiga hatua. Kabisa. Sasa mimi naomba pia utoe ushauri kwa mfano sasa hivi kwa viongozi wa Wa dini.
Hayo
Tumesikia kwa viongozi wa dini, maaskofu, mashehe na wengine, walau wape na wenyewe ushauri kidogo hapo, kwa sababu wewe umekuwa ni mzoefu hivi, ni daktari huko kwenye maneno ya chanjo, na sisi tuko hapa sasa, ndo mambo ndo yanaingia ingia sasa, na inawezekana tukafika mahali tukawa na hofu tena, wakati hofu ilikuwa karibu imeshaondoka.
Hapa unanifanya swali hatari kweli, sababu unajua mimi ni Muitalia, ni Mkristo, Mkatoliki, nilizoea tangu familia yangu
Mm, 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 mm. Ndio. Na ni daktari.
na ni daktari. Na unajua wakati wa ukimwi kwa mfano, mimi nilikwenda mara mbili, nilialikwa katika Pontificia Accademia ya Science.
Mm. Ndio, ndio.
Kwa hiyo nilikuwa kati ya wale madaktari ambao wanatoa ushauri mwishoni mpaka Pope kuhusu mambo ya ukimwi.
Mm. Mm. Ndio, ndio.
Na wakati ule tulikuwa, ingawa walikuwa wana watu wa power, lakini kimsingi
Mm, mm, mm.
madaktari kweli walikuwa wana nafasi ya
Kutoa ushauri wa kiufundi technical.
kutoa ushauri.
Mm.
Sasa kwa kweli wakati huu
Mm.
nasikitika kweli, kwa sababu na tena angalia tena wakati ule kanisa pamoja na kwamba walikuwa wanakataa kondomu, unakumbuka, walikuwa kuna matatizo yale, lakini walikuwa wanakataa kondom kwa sababu yao ya dini.
Mm. Mm, ndio, ndio, ndio. Mm, mm. Ya dini, mambo ya kiroho
Hawajawahi kusema AZT au dawa hii au dawa hii haifai kwa ukimwi, kwa sababu sio mambo ya dini hayo.
haifai. Mm. Sawa kabisa.
Hawajawahi kuingia.
Sawa sawa. Mambo ya kimaadili ya kidini, ndio.
Mimi daktari kama askofu wangu ananiambia usiwe wewe daktari unafanya abortion.
Mm. Mm. Ndio.
Nakubali kabisa.
Ndio.
Na in fact tunayo sheria
Kwamba daktari wewe usitoe mimba.
ambapo wewe daktari hata kama hospitali yako inafanya, lakini wewe kwa sheria unaweza kuandika kabisa, mimi sitafanya, afanye mwingine.
Mm. Ndio. Mm. Sawa. Uko huru.
Niko, of course.
Ndio.
Sasa ananiambia hiyo dawa ambayo ni sumu ni moral duty kupata wewe na kuwa inject katika wagonjwa wako, hiyo this is completely out.
Mm. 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 Mm.
Na bahati mbaya tunayo tatizo hiyo, sio Italia tu, lakini Italia kwa kuwa tunayo Vatican City pale pale, ni more acute.
Mm. Ndio, ndio. Pale pale kwa Baba Mtakatifu. Ndio.
Ngoja baba, na hapa kweli ni kuomba Mungu tu wasiwe wanaendelea hivyo, vinginevyo kutakuwa na
Mm, mm. Mm. Kutakuwa na kusambaratika.
division. Division ipo, na division ndiyo kazi ya shetani.
Division. Mm.
Popote ukiona division ndiyo kazi ya shetani.
Mm. Mm, mm.
Na in fact jina la shetani, tunarudi pale pale ya Kigiriki ya miaka 2000 zilizopita, inaitwa devil, si ndio?
Mm. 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 Lucifer. Mm. Ndio.
Kigiriki diabolos.
Mm.
Diabolos maana yake yule ambaye ana separate, anayaleta division.
And separate. Sawa sawa.
Na siku hizi kila familia tunayo division, kila familia tunayo division kati ya wale ambao pakuwa kuwa wote free vax.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Ukikubali sawa, usipokubali sawa, ukiwa unajua.
Sawa. Ndio.
Anyway, mahali pakuwa wote united katika kuwa free vax, kuna no vax, yes vax.
Mm. Ndio. Ndio. Mm. Yes, vax.
Mimi kwa mfano, ambaye Italia kwa miaka 43 nilifanya kazi katika chanjo, hapo Tanzania niko responsible of the pilot project, niko responsible kabisa ya pilot project ya Dodoma ambapo imezaliwa the National Vaccination Project.
Mm. Mm. Katika chanjo, ndio. Mm. Umefanya kwa miaka mingapi? Mm. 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 Ndio. Sawa kabisa.
Kwa hiyo mimi nimespend maisha yangu yote, a big share of my activity katika chanjo ni free vax, kitu cha kwanza, na kitu cha pili Mimi niko in absolute favor ya chanjo, niko absolute dhidi ya sumu ambazo zinaitwa chanjo.
Mm. Wewe ni stakeholder, ni mdau. Wewe unataka huu uhuru. Mm. Ndio. Sawa kabisa.
Basi
Yaani wewe unachopinga ni chanjo ambazo zinakuwa na sumu, unajua kabisa zina madhara kwa huyu anayechanjwa.
kabisa ni genetic manipulation.
Kwa hiyo wewe unapenda kwamba zinatengenezwa kimaabara, kwa hiyo zinaweza kuwa na madhara kwa huyu anayechanjwa, na wewe unasema wewe unataka chanjo wewe kwa sababu ni daktari, una chanjo ambazo unasema zina nafuu, hazina madhara makubwa kwa huyu mwanadamu. Hutaki hizi ambazo unajua kabisa hizi zina madhara. Nimekuelewa daktari, nimekuelewa. Naamini kabisa hata mtazamaji wa Maternal Lives TV unamuelewa daktari anachokisema.
Kiswahili changu mbovu.
Kiswahili chako kizuri kabisa. Umefanya muda gani Dodoma?
Wamenifundisha wauguzi wangu.
Aha, sawa kabisa.
Kwa kweli tulipoingia tumekwenda wiki 2 Morogoro kuanza mwanzo kidogo, na tulikuwa tunaanza vile vile Italia kusoma kidogo, lakini mwishoni wauguzi baada ya miezi michache tulikuwa tunaongea, kwa sababu hawa wanatusaidia kila wakati, wanatusaidia tusaidia.
Ndio. Kujinoa kidogo Kiswahili. Ndio. Ukawa umesha. Lakini wewe
Baada ya miezi chache
Mtazamaji wa Maternal Lives TV, huyu ni Mswahili, umemsikia anavyoshuka Kiswahili vizuri kabisa, lakini amejifunza kwa muda mfupi.
No,
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu pia kwa ajili yake.
najitahidi.
Safi kabisa. Mimi nakushukuru sana daktari, kwanza kwa haya yote, lakini na zile highlights ambazo mimi naamini kabisa madaktari umewagusa, viongozi wa dini umegusa, viongozi wa serikali, na umeipongeza Tanzania na uongozi wake kwamba mnafanya vizuri.
Haya, ndio.
Kwa hiyo tutaendelea kufanya hivyo na mimi binafsi kwanza nimekushukuru kwa huu muda ambao tumeongea haya yote, kwa sababu ndio kitu ambacho kiko hot sasa. Hiki ndicho ambacho tunakimbizana nacho, na tusipoangalia tunaweza tukajikuta tunaenda tofauti, lakini kwa ushauri wako yeye tunaweza tukaenda vibaya kama Ulaya.
Nakwenda vibaya kama Ulaya. Mungu asipende, Mungu asipende kweli kwamba Tanzania iende kwenye njia ya Ulaya na Marekani.
Kabisa. Basi ndio. Basi labda ushauri au neno lolote la mwisho ambalo unatuambia kwa ujumla.
Mimi nawashukuru na kushukuru wewe na washukuru wenzetu ambao watavumilia kusikia kwa muda sijui ngapi, na kweli namshukuru Mungu.
Ndio.
Mimi hapa Tanzania ni my second home. Najisikia vizuri, napenda sana, na kila kweli kweli namuomba Mungu ibariki Tanzania. Tena ni miaka 60, sio?
Nyakani kabisa.
Mungu ibariki Tanzania na Watanzania na watoto wa Tanzania.
Amina, amina.
Amina.
Mtazamaji wa Maternal Lives TV, itika amina. Anatuombea katika miaka hii 60 ya uhuru.
Amina.
Sasa hivi ni tarehe 9 Disemba, tunakuwa na miaka 60 ya uhuru. Kwa hiyo anasema anajivunia na anajisikia nyumbani kwa Tanzania. Ndio maana anasikia uchungu anapoona kwamba na sisi tukizubaa tunaweza kuwa kama Ulaya tukaharibikiwa. Kwa hiyo anatuambia mapema, nimewaonya mbele. Hata Yesu alikuwa anawaonya watu, anambia jamani, nawaonya mbele, angalieni watakuja mayesu wa uongo. Injili ya Mathayo sura ya 24, aya 24 hadi ya 28, kwamba nawaonya mbele watakuja watasema hivi hivi, msikubali. Kwa hiyo ametuambia daktari hapa kitaalam kabisa, lakini anauona uchungu kwamba tusimwache Mungu. Basi mimi nakushukuru sana daktari, nikutakie kazi njema, na nashukuru sana kwa kweli kwa haya yote ambayo umetuambia.
Asante, asante kweli. Asante, asanteni, asanteni, asante.
Asante sana, asante.